Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Mheshimiwa Hafidh Ali Taher, mbunge wa Dimani, sasa aulize swali lake.
Baadhi ya Watanzania wanajitafutia maisha katika nchi mbalimbali duniani na wamepata maendeleo katika sekta mbalimbali. Je, ni Watanzania wangapi wanajulikana rasmi kuwa wako ughaibuni na wanachangiaje pato la taifa?
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hafidh Ali Taher, mbunge wa Dimani, lenye vipengele A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania waishio nje ya nchi wanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 1 kote duniani. Makadirio haya yanatokana na takwimu tunazokusanya kupitia balozi zetu ambazo zinashirikiana kwa karibu na jumuiya za Watanzania katika maeneo yao ya wawakilishi. Hata hivyo, idadi hiyo inaweza kuwa ndogo kwa kuwa bado hatujaweza kukamilisha uwezo wa kuwafikia Watanzania wote ughaibuni kwa ajili ya kuwatambua na kuwahesabu. Mipango ya kutekeleza azma hiyo inaendelea na hivyo tunatarajia siku za usoni tutaweza kuwa na takwimu bora kabisa za wenzetu walioko ughaibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea na juhudi za kuhamasisha Watanzania waishio ughaibuni kuona umuhimu wa kuchangia maendeleo ya nchi yao. Tumeweza kupata mafanikio kadhaa yanayopatikana kutoka kwenye mwitikio wa baadhi ya Watanzania hao. Taasisi zetu za fedha hazijaweza kukusanya takwimu zote za fedha zinazotoka ughaibuni kwa Watanzania kama remittance, kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo gharama kubwa za utumiaji wa fedha nyumbani. Changamoto hizo zinawalazimisha kutumia njia mbadala kama hawala. Hata hivyo, imeweza kuthibitika kuwa kaya nyingi zinapata misaada ya fedha kutoka kwa ndugu zao na jamaa zao waishio ughaibuni. Mathalan, asilimia 12 ya kaya za Zanzibar zinaishi kwa kusaidiwa na ndugu zao hao. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania hao wameendelea kuratibu na kuleta misaada hapa nchini hususan katika sekta ya afya na elimu. Mifano michache, mwezi Februari 2015, Watanzania waishio Marekani walifanikisha upatikanaji wa mashine ya kupimia saratani ya matiti yenye thamani ya dola za Kimarekani 200,000 iliyotolewa katika hospitali kuu ya jeshi ya Lugalo. Aidha, mwezi Julai 2015, Watanzania wengine kutoka huko huko Marekani waliratibu ziara ya kitabibu ya madaktari wa Marekani kuja kutoa huduma za tiba bure za wagonjwa magonjwa kama ya moyo, meno na saratani ya kizazi na matiti katika hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar. Vile vile walitoa msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya dola za Marekani 300,000 katika hospitali hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, sio rahisi kubaini idadi ya Watanzania walioondoka bila taratibu zilizopo hapa nchini. Watu wanaondoka kwa sababu tofauti na wakifika huko sio rahisi kufahamu yanayotokea. Hata hivyo, wale wanaojiandikisha katika balozi zetu, mara nyingi taarifa za muhimu zaidi ni kuthibitisha Utanzania wao. Madhumuni yetu ni kuwatambua kama Watanzania wenzetu, kuwapa huduma wanapohitaji na kuwahamasisha kusaidia ndugu zao walikotoka na kuchangia maendeleo ya nchi. Aidha, kupitia balozi zetu tumekuwa tukiwasisitiza Watanzania waishio ughaibuni kuheshimu sheria na taratibu za nchi wenyeji ili kuendelea kulinda heshima na sifa nzuri ya nchi yetu.
Mheshimiwa Hafidh, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa jawabu zake, lakini kabla sijauliza masuala mawili muhimu ya nyongeza, naomba ninukuu kidogo katika majibu yake pale aliposema kwamba madhumuni yetu ni kuwatambua kama Watanzania wenzetu, kuwapa huduma wanazostahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania hivi sasa kupitia wizara hii ya mambo nchi za nje kuna deni ambalo linadaiwa na hospitali ya London Bridge ambayo ni pauni za Kiingereza 79,567, ambazo hizi zimetokana na ubalozi wa Uingereza wa Tanzania kuchukua dhamana ya matibabu ya mmoja kati ya Watanzania anayeitwa Nasoro Moyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ndugu Nasoro Moyo aliondoka Zanzibar kama Mtanzania wa kawaida. Alipofika
Mheshimiwa Hafidh, naomba ufupishe kidogo swali lako tafadhali.
Nafupisha. Alipofika pale ubalozi ukachukua dhamana wa kupata matibabu na bahati mbaya akafa. Hospitali inadai kiwango hicho cha pesa nilichokitaja, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapeleka barua Zanzibar kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulilipa deni hili kwa barua ya tarehe 17 mwezi wa 8 2007 na barua nyingine ni ile ya tarehe 21 mwezi wa kwanza Januari 2016.
Mheshimiwa Tahir, hilo ni swali la nyongeza, naomba ulifupishe tafadhali.
Swali, hivi SMZ kama hawakulipa kiwango hichi cha pesa kama walivyotakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje watachukua hatua gani? La kwanza. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inatambulikana nje ya Tanzania. Je, Mheshimiwa Waziri ataondosha vipi aibu hii ya pesa ambazo zinadaiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Mtanzania ambaye alichukuliwa dhamana na Jamhuri? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tahir mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, nia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kutumia balozi zetu zote zilizoko nje ni kuhakikisha usalama, haki za wananchi wetu walioko nje ya nchi zinalindwa. Dhamana ambayo ubalozi wa Uingereza iliochukua ni kuhakikisha tu kwamba mwananchi yule wa Tanzania ambaye yeye mwenyewe amekiri kwamba alikuwa ni Mtanzania, ni kuhakikisha kwanza usalama wake na analindwa kwa kipindi kile. Na kwa vile tu mtu huyu au Mtanzania huyu alifariki, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuombea hayo, ile ilikuwa inajitahidi kulinda haki za Mtanzania yule. Kuhusu swala la kwamba deni lile limeletwa kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikikataa kulipa deni lile, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya nini? Mimi nafikiri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua uwepo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inafanya kazi kwa karibu, inaheshimu taratibu na sheria. Jambo hili litaisha kwa usalama kabisa, mimi nahakikisha hilo.